Ila niko na wingi, niko na uchungu wa mahangaiko katika moyo wangu. Lakini huyu kuhani anatamka, anamwambia, basi kwa sababu umeomba mbele za Mungu hitaji lako, nenda kwa amani na Mungu afanye nini? Akupe hitaji lako ambalo wewe umemuomba. Praise God. Kwamba huyu mwanamke alikuwa amemuomba Mungu. Kuhani yeye hakuomba Mungu eti Mungu bariki huyu na kila anachotaka. Alisema wewe nenda kwa amani na Mwenyezi Mungu wa kweli akupe nini? Hitaji lako ambalo umemuomba. Sasa kama Hana hangekuwa amemuomba Mungu chochote, hangepata chochote. Praise God. Lakini kwa sababu kuna kitu alikuwa ametamka amemuomba, wakati yule kuhani, wakati yule mtumishi wa Mungu alitamka baraka akamwambia nenda kwa amani, basi kile ambacho yule mwanamke alikuwa amekiomba kiliweza kumujilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Hana akapata yule Samueli ambaye tunamsoma katika Biblia kulingana na vile alikuwa ameomba, na Hana na yeye akatimiza kulingana na vile alikuwa amesema, hata wembe hautapita katika kichwa chake, nami nitamtoa kama mnadhiri mbele zako, atumike katika madhabahu yako. Praise God. Na Hana alihakikisha amefanya vile alikuwa amemuuliza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akampa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaenda mbele za Mungu tukiwa na shida zetu, wewe ndiwe unajua shida zako zaidi. Hakuna mtu anajua shida zako kuliko wewe mwenyewe. Praise God. Wakati mwingine tunaenda mbele za mtumishi wa Mungu, tunamwambia mtumishi wa Mungu, niombee niko na shida. Sasa wewe hujamwambia shida yako ni gani? Niombee niko na shida. Praise God. Lakini Hana, unaona yeye hakwenda kwa Eli kumwambia niombee. Yeye alienda kujiombea mwenyewe. Hadi Eli akaona zile shida, akaona yule vile amemwaga machozi, vile mdomo wake unaendelea kutetemeka. Praise God. Ndipo wakati alimuuliza yule mwanamke akamwambia, hizi ni shida zinanifanya niwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kutumia huyu mtumishi wake akaachilia neema yake na baraka zake, maombi ambayo yule mwanamke alikuwa anaomba yakajibiwa. Praise God. Yakajibiwa kutokana na nini? Na matamshi ambayo kuhani wa Mungu aliweza kumnenea kwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hakunena maneno mengi, alimwambia tu nenda kwa amani na Mwenyezi Mungu wa kweli akakutendee kulingana na lile ambalo umemuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Hana angekuwa ameomba siku hiyo pesa, pesa ndio angepewa. Praise God. Kama Hana angekuwa angemuomba eti nataka unitoe kwa huyu mume wangu, hilo ndilo Mungu angefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naona Eli alisema kwamba nenda kwa amani na Mwenyezi Mungu akutendee kulingana na lile ambalo umemuomba. So Hana aliomba exactly what she needed. Bwana Yesu asifiwe. Shida yake aliipeleka kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Mungu, mimi shida niliyo nayo ninataka mwana. Praise God. Kwa hivyo shida hii ilikuwa imedumu katika huyu Hana, na siku hiyo Mungu akakutana na hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba hata shida yako idumu muda gani, bado yule muweza atakapoifikia itatatuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka tuangalie points moja, mbili, tatu hivi kuhusu what to do when facing hardship. Wakati umekumbwa na ugumu, wakati unakumbana na ugumu, unafaa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kwamba ugumu ni ile hali ambayo ya kukosa kitu ama ya kupata mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekosa kitu, maybe umekosa amani, maybe umekosa furaha, umekosa kitu fulani, kama vile huyu Hana alikuwa amekosa mtoto, akakosa amani katika maisha yake. Kwa hivyo alikuwa wa kuhangaika katika moyo wake. Moyo wake haukuwa na amani hadi ule wakati kuhani alitamka amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ikamujilia. Kwa hivyo katika maisha yetu tunataka tuangalie ni nini tunapaswa kufanya wakati tunakumbana na magumu kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mkristo wa kweli anapopatwa na mahangaiko ama anapokumbana na shida, jambo la kwanza ambalo anafaa kufanya ni hili.
Let us allow God to search our hearts and examine us. Bwana Yesu asifiwe. Let us allow God to search our hearts and examine us. Yaani tumruhusu Mungu akaweze kuhudumia mioyo yetu, akaingie, akatafute, akaone ni nini kiko ndani. Unajua katika mioyo yetu kuna mambo mengi tumeyaficha pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi tumeyaficha pale ambayo wewe tuna dhamira yako ndio unajua. Hata rafiki wako wa karibu hawezi akajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi ama ni watu wangapi wako na marafiki zao? Rafiki anaenda anafanya kitu hata bila wewe kujua. Wewe ni rafiki yake wa karibu kabisa, mmekuwa na yeye hata dakika hiyo, na anatoka hapa anaenda anafanya kitu, unaambiwa hey, fulani alifanya hivi, na labda wewe hujui na wewe ni rafiki yake ya karibu. Wewe labda wewe ni mke wako mnaishi na yeye nyumba moja, ama ni mume wako mnaishi na yeye nyumba moja, lakini wewe hata hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hujui ni nini anakiwaza katika moyo wake. Kwa hivyo wakati tunamruhusu Mwenyezi Mungu katika shida zetu, katika mambo yetu, ahudumie mioyo yetu, aangalie ni nini kilichofichika mpaka ndani. Praise God. Tunamruhusu yeye aingie katika maisha yetu, aangalie, asearch. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati sisi tunakumbwa na mambo yote yale katika maisha yetu, tunapatwa na ugumu wote, jambo la kwanza inafaa tumruhusu Mwenyezi Mungu aingie katika mioyo yetu, aangalie, atafute kile ambacho kimefichika pale. Tukiangalia katika Psalms 139 mstari wake wa 23, ukiangalia 23 na 24 inakuelekeza hapo vizuri sana kwamba tukamruhusu Mwenyezi Mungu akaingia ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wakati wa shida, wewe umruhusu aingie. Unajua kuna wakati wengine, wakati mtu ako na shida anasema mimi hatakuja, hata fulani aniambie nini, hata mchungaji anihubirie nini, hata niambie haya ambayo unaniambia mimi sitasikia mpaka shida yangu iwe imetatuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Zaburi Daudi anatuambia kwamba inafaa tumruhusu Mwenyezi Mungu aingie katika mioyo yetu, atafute, afanye utafiti katika mioyo yetu, aangalie lile ambalo liko katika mioyo yetu, aone ni nini unakitafuta. Unaona, hadi wakati huu ambapo Hana alifungua moyo wake kwa kuhani kumwambia lile ambalo linamsumbua katika moyo wake, ndipo naye Mungu akaamua kumtendea kulingana na neno ambalo huyu kuhani alitamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukificha shida zako katika moyo wako, hakuna vile Mungu atajua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufungue moyo wako, useme shida zako, na Mwenyezi Mungu atakuwa radhi kukutembelea na kukushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani amefika hapo katika Psalms 119, 139 huo mstari wake wa 23 na 24? Tunaambiwa hapa kwamba kama hatujafika huko, ndio pale tumefika mstari wa 23 na 24. Search me God and know my heart, test me and know my concerns. See if there is any offensive way in me, lead me in the everlasting way. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu ni Daudi anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ingia ndani ya moyo wangu, uchunguze, ona kama kuna jambo nimelificha ndani yangu. Kama kuna lile ambalo nimelificha, lifichue. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi huyu mwanamke alikuwa na jambo ambalo limemsumbua katika moyo wake, lakini wakati huyu kuhani alimuuliza mbona umelewa? Bwana Yesu asifiwe. Na yule hakumjibu kwa uchungu. Sasa mambo mengine ambayo yanatusumbua sisi kama wanadamu ni ule uchungu ambao huwa tumebeba ndani ya mioyo yetu. Labda mimi nikikuuliza, Nancy, ni nini kinakuhangaisha? Labda unasema huyu mtu anakuja kunichunguza, hajaona hizi mashida nimepitia huyu muda wote. Unajibu kwa uchungu, kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo Mungu hataki. Daudi anatuambia hapa kwamba unamruhusu Mungu achunguze ndani ya moyo wako, aone lile ambalo liko pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wakati huyu mkuhani anajua huyu ni nini kinamsumbua, anatamka baraka. Unajua baraka zako ziko katika vinywa vya wale ambao wanakusurround. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako, uponyaji wako, nguvu zako ziko kwa wale ambao wanakusurround. Wakitamka baraka kwako utazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na moyo mgumu, hautaki wajue unachokiwaza, hautaki wajue unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafunga njia zako za Mungu kuingia kwako akushughulikie. Praise God. Wakati Hana anafunguka, unaona anamjibu huyu kuhani kwa upole. Yeye hajakasirika eti mbona huyu kuhani ameniita mlevi katika nyumba ya Mungu.
Kwa sababu Hana ni mtu ambaye alikuwa amedumu katika kuhani, katika hii nyumba, katika haya madhabahu. Siku zote alikuwa anaingia pale usiku, anaomba, analia, anamwambia Mungu. Na huyu kuhani alikuwa anajua vizuri sana kwamba huyu mwanamke ni mcha Mungu, anakuja hapa kila siku. Lakini sikiza, hii siku anamuuliza eti utakuwa mlevi hadi lini? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mlevi hadi lini? Yule mwanamke badala ya kukasirika anamwambia, la bwana wangu, mimi si mlevi, ila ni mahangaiko yamenijaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu anafunguka, anatamka baraka. Kwa hivyo wakati unaachilia Mungu, anajua ni nini unakiwaza. Huyu kuhani ametumika hapa na Mungu kujua huyu anakiwaza nini, na anapotamka baraka, hizi baraka unaona zinamuujilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuacha shida zetu na zijulikane kwa Mungu, na tuwe watu ambao tunamwendea Mungu, tunaenda mbele za Mungu tukiwa na mioyo ambayo imebondeka, mioyo ambayo iko tayari kusikia Mungu anasema nini. Unaona Hana wakati anaambiwa enda kwa amani, anafunguka na anatoka pale akiwa amani kama imemjaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba alipotoka hapa alienda sasa akafunguka na akaanza kula, akaanza kunywa. Na tunaambiwa kwamba uso wake ulikuwa umekunjamana, unaonyesha hasira. Lakini wakati kuhani amenena na yeye, aliamini mara hiyo na akatoka. Kule kukunjamana kwa uso kukapotea, akaenda akafunguka, akaanza kukula na baraka zake zikaanza kumwandama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaachilia Mungu, anaingia ndani ya mioyo yetu. Anajua ni nini tunakiwaza, ni nini tunafikiria katika maisha, katika mioyo yetu. Mungu anaachilia baraka zake, anafungua zile minyororo za zile shida ambazo zimekukumba zinakatika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo point number 2 inasema kwamba allow God's will to be done in your life. Allow God's will to be done in your life. Wakati unaruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachilia, anafungua vile vifungo ambavyo vimekufunga. Wakati unaachilia mapenzi ya Mungu. Unajua kuna wengine yaani wewe unataka tu vile unaomba iwe hivyo. Lakini huwezi enda mbele za Mungu umwambie Mungu wacha mapenzi yako yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaomba Mungu, unaachilia mapenzi ya Mungu yatendeke. Wewe unaomba Mungu, lakini Mungu afanye yale ambayo yeye mwenyewe anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati shida zimekukumba, wakati matatizo yamekukumba, wakati kuna jambo ambalo linakuhangaisha katika maisha yako, wewe mruhusu Mungu akafanye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Usitake vile wewe unataka, lakini uachilie Mungu afanye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuachilia Mungu afanye mapenzi yake ni kwamba wewe uweze kupokea ule ushauri ambao unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shida zinaweza kukujilia, lakini kumbe zile shida zimeachiliwa na Mungu. Tunaangalia katika Ayubu. Ukisoma Job 1 kuanzia huo mstari wa kwanza na kuendelea, wakati Mungu anaachilia mateso katika Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Yanamuingia Ayubu, watoto wake wanakufa, wanyama wake wanaporwa, kila kitu chake kinaisha, afya yake inadhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe alikuwa ameruhusu majaribu haya, kwa sababu mnakumbuka wakati shetani anaenda mbele za Mungu, wakati malaika wanapeleka maripoti mbele za Mungu yale ambayo wameona kwa watu wake, na shetani amesimama pale nyuma. Mungu anasema, hey, na wewe ni nini? Ni nini unatafuta hapa? Unatoka wapi na unakujaje hapa? Eti nilikuwa katika pilika pilika zangu za kutembea huku na huku kule duniani. Sasa nimeona hawa wameleta maripoti zako hapa na mimi nimekuja. Sasa ulipokuwa duniani umenionea mtumishi wangu Ayubu. Nimemuona ako sawa ndio, lakini ninajua ni kwa sababu wewe umembariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona anaenda na maripoti mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anampa ruhusa ya kumjaribu huyo Ayubu, kwa sababu yule alienda na allegation zake, anamwambia Mungu kwamba huyu amekuaminia ni kwa sababu wewe umembariki, hutaki kumwachilia. Angalia kama ni mali umempa, angalia kama ni watoto umempa, ona kama ni afya umempa. Yeye ako starehe. Kwa nini yeye asikuabudu wewe? Praise God. Lakini Mungu alikuwa anajua moyo wa Ayubu, akamwambia la hasha, yule ni mtumishi wangu ninamjua, na kama Unataka kuamini, wewe enda mjaribu basi, lakini usifanye nini? Usiguze roho yake, usiguze moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ayubu yeye hakujua, lakini kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anajua uzuri wa Mungu. Yale majaribu yote, zile shida zote, zile hardship zote zilimfika, lakini yeye moyo wake ulimtumainia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye aliweza kuruhusu yale majaribu yote yaweze kumsonga, lakini akasema kwamba wacha mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatendeke. Yaani hata marafiki zake, hata mke wake wanaenda kwa ushauri, lakini yeye anasema haya ni yenu mnaniambia, lakini mimi wacha mapenzi ya Mungu yafanye nini? Kama Mungu ameamua kwamba nitakufa, mimi nitakufa. Kama ameamua kuchukua hii mali yote, yeye ndiye aliyenipa, wacha achukue. Praise God. Kwa hivyo yeye ako radhi kwa chochote kile. Kama Mungu anataka kumchukua, acha amchukue. Praise God. Kwa hivyo katika maisha yetu we should allow God's will to be done in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pia hata katika Genesis 28 mstari wa 20 hadi 22, Jeremiah 6